Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za waja zimekuwa ni nyingi sana tokea siku ya jana baada ya huu wimbo bwana wa Diamond Platnumz ulivyoanza design kama ulianza watu wakawa kama na doubt kwamba kuna nini Diamond Platnumz, mbona wimbo wake wa My Baby hautembei ndani ya masaa mawili ulikuwa na views 20,000. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hapana jamani, Diamond Platnumz huyu aliyesema kwamba atakaa namba moja kuanzia Julai mpaka Januari 2024 kweli ataweza kwa mwendo huu? Unaona bwana kwamba ndani ya masaa mawili views 20,000, lakini kumbe views bwana walikuwa wameganda, na baadaye mambo yakakaa sawa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ngoma hiko inakaribia watu 700,000. Kwa hiyo ya ndo hivyo. Sasa hapa comment za waja zilikuwa ni nyingi sana baada ya kuwa imetokea hiyo issue kwamba ndani ya masaa mawili views walikuwa ni 20,000. Huyu akaja akasema angetoa nyimbo watoto, kwamba anatoa nyimbo watoto wa boarding washafungua shule. Anasema na ni asilimia kubwa ya wanaomsapoti, anasema compared to adults. Nadhani hii ndo sababu hasa ambayo imesababisha hao views kuganda. Yeye akaja akasema kwamba hii haijaenda hii jamani. Huyo mwingine pia akaja akasema kama angelikuwa Harmonize lazima angeweka marobot pamoja na jamani. Huyu akaja akasema kwamba upepo umekata siku hizi, Diamond Platnumz si kitu tena. Kwa sababu kwamba pole pole tu Big anawafunga midomo. Huyu akaja akasema Chino Wanaman, Chino Wanaman ndo anayemsumbua Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba ameshindwa kuelewa mwamba kaipa promo ngoma nyingine na akaachia ngoma nyingine. Lazima views wawe chini. Ngoja akiachia shu, hapo ndipo mtaelewa. Huyu akaja akasema views wanaganda. Huyu akaja akasema kwamba hii sasa ndio speed sahihi ya views, masaa mawili 20,000. Huyu akaja akasema eti speed sahihi, jidanganye, hiyo ngoma hutaamini, ngoja muda uende kidogo. Kwa sababu kwamba na hapo kabusti, anasema alikuwa na views 6,000, alikuwa na views 6,500, sasa hivi angalau masaa mawili kafikisha views 20,000. Huyu akaja akasema views umeganda jamani. Kwa sababu kwamba hiyo nyimbo imetoka kama surprise tu. Kwa hiyo msitupigie kelele. Cha msingi ifike milioni ndani ya masaa kadhaa na ikae namba moja on trending. Hayo mengine mtajua nyewe wenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwa kiwango cha Diamond Platnumz hamtakiwi kujifariji hivyo. Akitoa kina Marioo ni swala kwamba wakitoa kina Marioo ni sawa ila sio kwake. Akaja akasema check likes, hapo ndipo utaelewa views wameganda hao cause the traffic is too high. Likes 12,000 translates to about views 150,000. Anasema kwamba au zaidi. Sasa wameanza kupanda polepole. YouTube huongeza views polepole if the traffic is so high. Mwingine pia akaja akasema kwamba ongea Kiswahili bwana. Mwingine akaja akasema tumechoka kuzisikiliza remix za nyimbo zile zile. Mwingine pia akaja akasema kwamba nikajua wimbo wangu tu, kumbe hadi wa kaka mkubwa pia na wenyewe hauendi. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba views wameganda cause ndani ya dakika 10 walikuwa na views 3,000. Diamond Platnumz sio ya kukaa masaa mawili views 20,000. Pia akaja akasema kwamba ngoja aweke robot soon, utaona tayari wana 3 milioni ndani ya masaa 24. Kwa sababu kwamba hiyo ngoma lakini ni bullshit sana. Akaja akasema tuliza mshono kaka. Pia akaja akasema sisi kama WCB fans tunasema haijaisha mpaka ishe. Anasema kwamba hamtaamini macho yenu. Kwa sababu kwamba bongo bwana mnachekesha sana. Kwani hapo cha ajabu ni nini? Sasa siku hizi YouTube wameweka strong algorithm traffic. Anasema kwamba ikiwa kubwa wanastopisha kwanza hata wafanye kwamba hadi wafanye audit ya kutosha.
Alafu hizo enzi za views tulishagatoka huko jamani, wazee vipi? Anasema siku hizi nyimbo inauza kwa njia nyingi sana. Anasema sio YouTube tu. Naona bwana kwamba maenzi ya views na nini tulishagatoka. Mwingine pia akaja akasema kwamba wameshasahau kuboost, wamesahau kuboost, nadhani soon wataingia kwenye marobot. Mwingine pia akaja akasema bana, hapo bado yeye hajaposti, nadhani hii inaonyesha mashabiki zake tupo vizuri kiasi gani. Huyu akaja akasema alafu umeweka na picha kabisa lakini akiposti hujui. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba angelikuwa Alikiba hapo ungeweka emoji ya kucheka, lakini kwa kuwa ni Diamond Platnumz mweke emoji ya kulia, kwamba ndani ya masaa mawili na kuaja anapata views 20,000. Yeye akaja akasema views wameganda hao. Akasema kama angelikuwa msanii wengine hapo unge comment hivi kweli. Huyu akaja akasema kama vinaganda tusiseme jamani. Huyu akaja akasema ilitakiwa awe na views 240,000. Nenda kwenye traffic sign. Okay. Mwingine pia akaja akasema nikisema kuwa Diamond Platnumz kwamba nikisema kuwa Diamond Platnumz kuwa sasa hivi hana tofauti na Bwana Misosi nitoke vipi? Waga mnakuja kweli kweli kunishambulia, lakini kashachuja kimuziki. Mwe mnanielewa jamani, Diamond Platnumz sasa hivi hana tofauti na Dudubaya. Yeye akaja akasema binadamu hamna jema, wangelikuwa tayari ameshafikisha 500,000 ndani masaa mawili kwa huo muda mungesema tayari kanunua views, lakini nao wako hivyo, mnaanza kuweka nuksi. Haya, nendeni tena huko YouTube mkaone wanavyotembea. Yeye akaja akasema limebuma, ila kwa kuwa ana maroboti fresh tu watatekenya. Yeye akaja akasema kwamba sio hivyo bro, Simba hatujamzoea hivyo, mimi ni timu Mondi kweli kweli, ila jamaa akashuka sana, hatishi kama zamani. Yani siku hizi kama vile si kama vile mwanzoni. Anasema yote haya ni yale mlioyaongeaga wakati wa kuandamana. Sasa hivi anazingua sana, aachane na machawa. Hebu angalie hebu angalia haya. Sallam SK ka step nyuma sana kwake.